Anasema wewe Petro, yani imagine mtu atajengaje kanisa ndani ya roho ya Petro? Hapana, kuna vitu vitaenda kutendeka kinyume ya vile wengine walivyotarajia. Kuna Mungu anaenda kuniinulia madhabahu, kuna Baba atasema na moyo wangu, kuna vitu vinaenda kujengwa. Sitasikiza mwanadamu, nitatii sheria ya Bwana, nitatii sauti ya Mungu atakayenijengea kanisa lake na halitashindwa. Wakati niliposikia sauti ya Mungu akanambia, John, utapitia vita, lakini hili kanisa ninalolijenga ndani yako hakuna mtu atakayeliweza. Na kuna watu watakuwa karibu na wewe, lakini watakuita mchawi na majina mabaya. Nikamwambia Bwana, niko tayari. Hata wengine niliwaombea. Kuna wengi walikuwa hata huduma zao zimekufa, lakini aliyejengewa kanisa akapewa ufunguo na ufalme. Kuna wengine hawajajengewa, wamejijengea, hawakupewa hizo funguo. Hawezi kufungua milango, hawezi kufunga milango. Sikiza Petro amemwambia Petro, wewe Petro, wewe Petro, wewe maliza Ya.
Amen. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni,
Nitakupa ufunguo wa hizo falme wa mbinguni,
na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni.
na lolote utakalolifunga duniani Yaani Mungu anamwambia nitakusikiza kuliko watu wengine.
Amen.
Nitakusikiza wewe ukisema na nikisema nakubali, hivi ndivyo nitakavyotii. Petro anahakikishiwa na Yesu ya kwamba kile utakachokikataa nitakisikia, maana nimejenga kanisa langu ndani yako, lazima nitaliheshimu. Na ndio maana Biblia inasema kichwa cha kanisa ni Kristo, na Yesu akijenga kanisa ndani yako amefanyika kichwa kwako. Lazima hilo kanisa litakuwa na sauti kwa Mungu, kwa sababu ni Mungu aliyekujengea, sio wewe uliyejijengea madhabahu. Hauwezi kujenga kanisa John. John hana kanisa, kanisa ni la Yesu. Kwa hivyo nikisema nafungua kanisa kwa sababu ya kwamba nishindane na mtu fulani ama nahitaji washirika wengi, sifanyi kazi ya Mungu, nafanya kazi yangu. Na wale ambao wanaungatana na wao wanaambiwa hawa ndio wamepotea kwa kukosa nini? Maarifa. Na wanajifanya wajuaji. Wanasema mimi nikitoka pale si nilikuwa sina huduma, nikifika kule naenda kupewa huduma. Sio huduma, ni umbea. Sio huduma, ni unafiki. Oh my Lord. Huduma mtu huchaguliwa na Mungu, si kwa kwamba natoka mahali kwa sababu pale nakosa nafasi nikapata nafasi pale. Ni kama unatafuta kazi. Amen. Na mhubiria ukweli watoto wangu ndio tujue kushikilia Mungu vizuri. Hata siku moja nikifa useme baba yangu aliniambia haya. Sikiza Petro aliyejengewa kanisa na Yesu. Kanisa si lako, ni la Yesu. Amelijenga mwenyewe ndani ya Petro. Na yeye Petro alikuwa akiomba lolote linafanyika. Alienda kumfufua Dorcas. Alienda kumfufua nani? Dorcas, kwa sababu ya matendo yake. Sikia wewe Petro, sikia wewe unaitii sauti ya Bwana, usikize sauti za watu. Ati ninatoka mahali nasema nenda kufungua, alafu watu wananiambia fungua wewe, sasa kutoka yule, fungua, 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 napata shirika, napata sadaka, napata sadaka. Alafu na wewe nawe unabeba sadaka yako ya kufulia watu. Na mimi pia nimekuja. Wewe tuko wote. Wewe kweli kabisa. Kipofu na kipofu. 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 Sababu tunakimbia ukweli. Kuwa na macho ya kiroho utaona mengi. Naweza kuwa kuna mtu amehubiri leo. Praise amesema. Naweza mtu anaweza kuwa alihusika kukuleta ama kukuunganisha hapa, lakini ilikuwa ni daraja. Lakini saa hizi hata huyo mtu hana mawasiliano na huyo pastor. Walipomuua Yesu waliposengenya Joni Nani atashindwa kute? Ah, mimi sichezi ngoma kama hizo baraza. Nitachezea wale ambao wana vitambi mpaka tai imepanda mlima. Ndio hawezi kurukisha hiyo. Sio wale watu ambao vijana ni nguvu. Umemaliza wewe? Mwisho ni 20.
Amen. Na lolote utakalolifunga duniani litakuwa utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Litakuwa limefunguliwa. Kwa hivyo nikikwambia mama funguliwa, kama kumejengwa kanisa, sio mimi ninatamka, ni kanisa la Bwana lina una haki ya kufunguliwa.
Amen.
Na ukiona ufunguliwi, ili kanisa ambalo limejengwa ndani yangu unalisengenya wewe. Haleluya. Haleluya. Ah, wewe acha kulala, wewe achilia. Haleluya. Rika ka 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 ka. Ah, ondokeni nyinyi nyote. Toka hapo. Acha kaa, huyo amekuboesha. Na ile wakati tunasikia Roho wa Mungu anataka kupanda, wewe ndio unatushikisha. Amen. Umesikia Samuel? Si kuna kanisa? Na limesemaje hilo kanisa? Kile litakachokifunga, kama kuna uchawi nikisema sitaki uchawi ndani yako, haufai kurogwa tena. Atakaye kuroga nafaa afe. Na nikisema ya kwamba ubarikiwe na milango yote iliyofungwa ikafunguliwe, iko na haki ya kufanya nini? Lakini kama haitafunguliwa, Biblia inasema ati aliye kinyume changu hayuko pamoja. Kwa hivyo inamaanisha milango haita, kwa sababu lile kanisa unalifanya nini? Sasa hii wewe utajijazia JERUSALEM. Mara ya kwanza ulilisifu, maana ulikuwa unalisifia na ulikuwa unaliheshimu. Na ulikuwa ukiomba tu hivyo unashangaa. Mpaka unakuja kuniambia mchawi amekufa, adui amekufa, leo nimefunguliwa. Hakika hii kanisa. Sasa imekuwaje? Mungu amekuja akaifunga tena. Kwa sababu inasema ukilifunga limefungika, hakuna wa kulifungua. Lakini ukilifungua umefungua na hakuna wa kulifunga. Wewe mtu wa Bwana, kajiulize mahali ninapopaabudu na paheshimu aje? Maana ninapopaheshimu naheshimu yule roho anayetumika pale, na naheshimu maombi yangu ninayoyaomba pale, naheshimu matumaini yangu ninayoyatamani pale. Mwambie mwenzako barikiwa na mwache tabia mbaya. Wacha tumalize ibada, sawa? Wacha tumalize nini? Ibada. Inamisha kichwa nikuombee. Kama kuna iko karoho kaondoke na maroho ya matumbo tumbo hapo. Bwana uishie milele. Umekuwa nasi, ibada ya leo ilikuwa nzuri kuliko mimi ninaona kuliko ibada zote, kwa sababu kila uchao Mungu unatujaza mafuta na unatujaza roho. Umekuwa na mafundisho mazuri sana, na tumekuwa na maombi mazuri sana, na tumekuwa na sifa na kuabudu.